Kanyange hii tafadhali, si ndio? Wadela, twendeni upande ile, twendeni upande ile ingine. Tunataka kuanza candle lighting kwa sababu ya siku ya leo. Tafadhali, tumekuja hapa kwa sababu ya candle lighting ya Kawasaki Christopher Kariuki, na ndio leo tumekuja kwa sababu tumezima taa ili iwe ni kama mtuma. Sasa nilikuwa nataka kuchukua hii nafasi kuweza
Kwanza ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kufika hapa. It is not we don't take it for granted that you have spared your time to come to be with us and to console with us. Mimi naitwa John Gethanga na mimi ni uncle ya mama ya Victor. Mama ya Victor ni first born wa my sister, the late sister Jane Wanjiru. So in a way Victor ananiita grandfather. Kumpatia special mention Bwana Honorable Ndumia. Nikiwaambia kwa kifupi the reason why I really appreciate this man, although we are meeting for the first time, isn't it? I really appreciate him kwa sababu November last year wakati Kawasaki alikuwa diagnosed na prostate cancer, Bwana Ndumia through his friend Victor alitupatia 160,000. Tumpigie makofi. Nafikiri hamkujua hiyo. You see the whole bill was actually a colossal amount, 360,000. Haya, sasa purpose ya kuwa na hii occasion ili tuweze kupata nafasi ya kwenda nyumbani ni kuweza kumuenzi the late Kawasaki.
Haya. Haya. Halo. Ni one time si one time? Haya, sasa nataka kuchukua hii nafasi kuweza kumkaribisha mgeni wetu wa heshima, si ndio? Atuongeleshe asiongee? Atoe rambirambi asitoe? Wakili Boniface Ndumia. Wapi makofi?
Yeah. Hamjamboni, hamjamboni. Bwana asifiwe. Leo sijakuja leo kama mwanasiasa, na sijakuja leo kwa ajili ya siasa. Leo nimekuja hapa kama mtoto wa nyumba hii. Nimekuja kama mtoto wa nyumba hii, na nimekuja leo kwa majonzi. Sijakuja kusherekea, sijakuja tufurahie, kwa sababu hata Biblia inatuambia omboleza na wanao. Si hivyo ndio Biblia inatuambia? Na pia Biblia inatuambia ni baraka kuingia kwa nyumba ya majonzi kuliko kuingia kwa nyumba ya raha, si ndio? Na urafiki ujaribiwa hapo, si ndio? Kusimama na mtu wako, si ndio? Nakumbuka nilipokuja hii nyumba ni karibu miezi mitano misita iliyopita, na nilimpata baba yangu akiwa salama. Ninaweza kumbuka vizuri, tulikuwa na yeye, alinipatia historia yake katika maisha ya Dondi, na ni mzee, tulipata connection haraka sana. Baada ya miezi 2 akagonjeka, So mambo yamefanyika haraka sana, hata mimi mwenyewe sija come to terms na chenye imefanyika, kwa sababu ilikuwa ni miezi 2 amelazwa, tumefanya upasuaji, lakini kitu moja nafurahia, mzee aliniheshimu. Aliniheshimu kivipi? Alipolazwa hospitali, nakumbuka ilikuwa ni Jumanne, nikasikia mzigo umeniingia, nije nimuone, na nilikuwa nimewekwa huo mzigo, nisipokuja kumuona pengine sitamuona akiwa hai. So nilikuja, nilikosa hata dereva siku hiyo, lakini nilijiendesha mpaka hospitali na nikaingia kaa nimemuona, na tukakaa na yeye tukaomba, na hiyo jioni akatuacha. Sasa hiyo ilinipatia hakikisho, alikuwa ananisubiri nimuage alafu tuachane, si ndio? Sio ni heshima? Sio ni heshima? So for me nasema kwa ile heshima alinipatia, namuombea Mungu ampatie pumziko la milele, si ndio? Na kwa jamii yetu ya ndugu yangu anaitwa Victor. Victor, nimeshukuru sana venye tumeendeza, na pia na ndugu na majirani na marafiki, na washukuru wote, mumetushikilia, mumeshikilia timu Wakili, si ni kweli? Sisi kama timu Wakili tunasemanga mmoja wetu akiumia wote tumeumia, na venye tumeumizwa hapa wote tumeumia. Tumeshukuru sana majirani, marafiki, jamii yenye imekuja ikasimama na sisi. Huu msiba sio wa jamii peke yake. Huu msiba umekuwa ni wa Wakili na Akili team yote. Kabisa. Na mpaka tukimlaza mzee, tunamlaza kama timu Wakili, si ndio? Kesho tunaenda pale kama pia timu Wakili, si ni kweli? Kwa sababu tunasema we rise and we fall together, si ndio? Sasa hata kesho tuko pamoja, tutaanguka na tutaamka pamoja, si ndio? Sisi ni kama mwili, kidole kikiumia mwili wote umeumia. Ndugu yetu Victor akiumia hapa, timu yote imeumia. So kesho nitawaomba kwa heshima mjitokeze kwa wingi, si ndio? Tumpe mzee Kawasaki. Hata leo nimeshukuru, nimejua alikuwa anaitwa Christopher kama babangu. Huyu ni babangu. Kesho mjitokeze tumpatie a send off na heshima yenye anastahili, si ndio? Huyu ni legend wa hii Nakuru yote, si ndio? Na wa nchi yetu, si ndio? Kesho tumpatie a send off yenye ni befitting a legend, si ndio? So mi sitaongea mengi leo. Tukimaliza hii, nilisema hata nimesuspend all my campaigns mpaka tumalize hii. Tukimaliza hii turudi wapi? Si ndio? Tutakutana campaigns baada ya nini? So hata leo nilikuwa niwe na mkutano hapa Kivumbini, kuna wenye waliningoja, lakini niliwaambia kwa heshima singefanya mkutano nikiwa na babangu sijamlaza, si ndio? Lacha nilaze babangu alafu tujipange campaign, si ndio? Ground haishi na ground haitoki, lakini hii shughuli lazima tumalize, si ndio? Mungu awabariki sana. Ndugu yangu Victor, tuko pamoja, si ndio? Kesho tutokee strong. T-shirts ziko, wenye wanataka t-shirts ziko za Wakili Ndumia, si ndio? Si ndio?
Tuwakilishe, si ndio? Kesho tuwakili. Asanteni sana.
Tunawasha.
Hebu songeni nyuma. Songeni nyuma, songa nyuma. Songa nyuma kidogo. Wacha wachana nao.
Oe, chunga hiyo.
Haya, kila mtu awashe mshumaa, washeni mshumaa. Lakini usiweke chini. Ona Gedanga, hebu rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo wewe. Unafanya nini hapo? Ndio nasema rudi nyuma. Hakuna kitu kingine. Mam chukua. Mama anakuja. Mama sasa kama.
Sinaona nikana letwa ama ipelekwa.
Haya, kila mtu amewasha. Wewe washeni mshumaa. Rudi nyuma. Hawa watu nyinyi mnakaribia hapo. Haya Victor. Haya Victor. Haya hao kama familia waweke chini. Haya. Haya tuende. Weka weka. Na watu wanyamaze kwa heshima. Kwa heshima ya mzee mnyamaze. Kwa heshima ya mzee mnyamaze. Hapa nyuma mnyamaze. Kwa heshima. Kwa heshima wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza hapo.
Tutulie.
Ni nini nyinyi? Hao wameweka angalau familia. Haya. Haya. Mheshimiwa wakili weka hapo kwanza tuweke. Wakili weka. Haya. Haya, familia ndugu zake kina Buba, Buba weka. Songa kitata nyuma kidogo huyu apite. Buba wekeni hawa watu wa familia waweke hapo chini.
Family pia, family pia wapite.
Twende.
Family.
Twende. Weka weka.
Family sasa.